Siku nyingi tulikuwa tumesha kumisi,
Many days we have missed you,
lakini leo Mungu ni mwema, tumeonana.
but today God is good. We see each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Feel free. Here is home. Amen.
Ndio tulianza semina yetu tangia Jumamosi,
We started our seminar last Saturday,
tukaendelea nayo Jumapili
and we continue with it until Sunday.
na mpaka leo tunakuja kuhitimisha sasa.
Until today, we are continuing it, concluding it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapo nyuma tulifundishwa, tulikuwa na semina nyingine ya kuhusu namba 666. Kwa hiyo tuko hapa ni kwa ajili ya mafundisho
We're here because of teachings,
ili tupate kuelewa Biblia inasema nini.
so that we can be able to understand what does the Bible say.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Wiki iliyopita tuliishia katika aina mbili za mahubiri katika Biblia. Tukasema eti kwamba aina ya kwanza ni hii mahubiri ya kiinjilisti, ya kwamba mahubiri hayo yanaleta nini? Wokovu, na ndiyo msingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaona aina ya pili ni mahubiri ya kujenga.
We see the second way is the preaching of building.
Tukasema mahubiri hayo ya kujenga ni mahubiri ambayo yanamkomalisha Mkristo.
And we said that preaching of building is the preaching that grows a Christian.
Ili Mkristo ukomae ni lazima uwe unasikiliza mahubiri ya kujenga.
So that a Christian can grow. For a Christian to build up, they have to listen to a preaching that grows them.
Na tukaona eti kwamba mahubiri hayo ya kujenga ni aina ya mafundisho.
We know that the preaching of building is another way of preach.
Na ndio maana kila leo tunafundisha neno la Mungu.
And that's why today we are teaching the Word of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukamalizia kusema ya kwamba
We finished saying that
haya mahubiri ya aina mbili
these two ways of preaching,
yote yameenda kujumulishwa kwa pamoja
all of them were put together
katika ile agizo kuu la Bwana Yesu
into that big foundation of Christ,
alilosema katika Mathayo sura ile 28 mstari wa 19 hadi 20.
like it said in the book of Matthew.
Kwa hiyo akawaamuru ya kwamba wafanye nini? Waenende.
He told them to go.
Hilo ndilo agizo kuu ambalo Bwana Yesu aliagiza kwa mitume.
That's the biggest command that Jesus Christ gave the apostles.
Na mitume ni mimi na wewe leo sasa.
And the disciples are you and me today.
Hapa hatuoni wakina Petro tena,
Today we don't see Peter anymore.
hatuoni wakina Yohana na Yakobo.
We don't see John and Jacob anymore.
Lakini Yohana na Yakobo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
But I know that today Jacob and John is us here today.
Haleluya.
Amen.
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 Tulianza na utangulizi,
We started with that.
tukaona kuhubiri ni nini,
We seen what preaching is.
tukaona kufundisha ni nini, tukaona lengo la mahubiri ni nini.
We also knew what teaching was. We also seen the importance of preaching.
Jumapili tukaenda kuona kanuni za kuhubiri na kufundisha neno la Mungu.
And then on Sunday, we started to see the principles of teaching and preaching.
Baada ya hapo tukaona aina hizi mbili ambazo nimetoka kusema hapa.
And then we are finished with the two that we just finished saying right now.
Na baada ya hapo tukamalizia na maswali manne
After that, we finished with 4 questions
katika kuhubiri.
in preaching.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa leo tumalizie na maneno mawili ambayo yamebaki.
Let's finish with the two things that are left.
Tutaenda kuona kuhubiri ni kulisha kundi,
The preaching is to feed the group.
na jambo la pili tutaenda kuona mtazamo wa mhubiri katika kuhubiri.
And then also we're able to see the way the preacher wants to preach.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kulisha kundi
In feeding a community,
ni jambo ambalo linasemekana katika Agano Jipya na Agano la Kale.
it's something that was said in the Old Testament and New Testament.
Na kulisha kundi ni msisitizo.
And to feed a community is a must. Emphasis.
Ni nini? Ni msisitizo
It's emphasized
juu ya kulisha kundi
to feed a community
ili lipate kukomaa katika neno la Mungu.
so they can grow in the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jukumu hilo ni jukumu la mchungaji.
And that job is the job for the pastor.
Kwa hiyo ni lazima mchungaji alishe kundi katika malisho ya majani mabichi.
It's a must for the pastor to feed the community into the dry grounds.
Ndivyo Daudi anavyosema katika Zaburi.
That's what David said in the book of Psalms.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuone katika Agano la Kale sasa.
Let's see the New Testament now.
Ni wakina nani wanaopashwa kulisha kundi?
Who must feed the community?
Ukisoma ile Mwanzo 48
If we read in the book of Genesis 38,
na mstari ule wa 15.
15.
Aliye tayari
Whoever is ready. Genesis 38, 15.
tukimbie kulingana na muda.
48, 15.
Biblia inasema
Biblia inasema
akambariki Yusufu
akambariki nani? Yusufu.
akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo.
Akasema naye walienenda mbele zake. Yes. Maisha yangu yote hata siku ya leo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakina Ibrahim, Isaka na Yakobo,
Abraham, Isaac, and Jacob,
kulingana na ahadi ya baba,
compared to the promise of father,
Yusufu anasema naye ya kwamba
Joseph also
yeye naye halilishwa neno la Mungu kuanzia hapo na hata leo.
said that he was free from the beginning until today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tuwe tunalishwa nini? Neno la Mungu
It's a must that we feed the word of God every second,
kila wakati, majira na hata na muda, uwe unapashwa kulishwa neno la Mungu.
even the time. You must be fed the word of God.
Ndio maana tukasema katika utangulizi ya kwamba yeye ni mpishi na wewe unayesimama hapa, wewe ni mhudumu.
That's what we said at the beginning. We see that he is the cook. And you are standing here.
Sasa unapana chakula ambacho tayari kimeshapikwa.
You're just a server. You serve the food that's already been cooked.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen now.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumeenda kuona ya kwamba Yusufu alilishwa neno la Mungu.
We were able to see that Joseph was fed the word of God.
Amesema kwamba tangia sasa, tangia mwanzo na hata leo tunapaswa tulishwe nini?
He said that from the beginning until the beginning until today,
Neno la Mungu.
we must be fed the word of God.
Jambo la pili, tuangalie Samueli wa pili 5:2 inasema nini?
The second thing is, let's look in the book of 2 Samuel 5. 2 Samuel 5:2.
Samueli wa pili sura ile ya 5 mstari wa pili, sura ya 5 mstari wa pili.
2 Samuel 5:2.
5:2 Biblia inasema, zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani, naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli.
Ndiyo. Zamani za kale, alikuwa mfalme juu yetu. Ndiyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Eti kwamba wewe utafanya nini? Utalisha Israeli.
It says that you will feed Israel and you will be the ruler in Israel.
Nawe utakuwa nani? Utakuwa mkuu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukikumbuka historia ya Sauli hapo zamani, alikuwa ni mtu katili, alikuwa ni msumbufu, alikuwa analitesa kanisa.
If we remember the book of Saul in the past, he was a faithful man. He was,
Lakini baada ya kukutana na Kristo
but when he met with Jesus, he was saved.
akaokoka. Na kwa leo ukiangalia katika Agano Jipya, yeye ndiye ameandika vitabu vingi kuliko mitume wengine.
And today, when you see the New Testament, he's the one that wrote the most books compared to all the other disciples.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anapokutana na wewe,
When Jesus enter with you,
naamini ya kwamba utafanya mambo makubwa na hata ulimwengu utashangaa.
I mean that you will be able to do great things. And all the world will be able to be surprised and will say, you who was doing this, who was beating, who was killing, today they're a big evangelist.
Watasema kwamba huyu aliyekuwa anatesa, aliyekuwa anapiga, aliyekuwa anaua, leo ni mwinjilisti mkubwa. Ndiyo, Yesu anafanya kazi.
Yes, Jesus does the work.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Sauli akalisha kundi na akawa mkuu katika Israeli.
Saul fed the community, and he became a ruler over Israel.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utaenda kusoma nyumbani Yeremia sura ile ya 23 1 hadi 4.
You will read at home Jeremiah 23, 1 until 9.
Tuone jambo la tatu hapo katika Agano la Kale.
Let's see the third thing into the New Testament, oh, the Old Testament.
Ezekieli 34
Ezekiel
34
34,
12 hadi 15.
22 until 24.
Tuone wengine wakina nani hapo ambao walilisha kundi.
Ezekieli 34
Ezekiel 34,
12 hadi 15.
12 until 15.
12 hadi 13. Biblia inasema, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake
Kama vile mchungaji atafutavyo nini? Kondoo zake.
siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu.
Ndivyo atakavyofanya nini? Atakavyowatafuta tena.
Nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku za mawingu ya giza.
Yes.
Nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe. Nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli,
Nami nitafanya nini? Nitawalisha kati ya nini? Ya milima ya Israeli.
kando ya mifereji ya maji na katika mahali pote pa nchi panapokaliwa na watu.
Ndiyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa na kondoo zako, ng'ombe, mbuzi, unatafuta mahali ambapo pana majani mazuri mabichi,
When you have a flock, when you have a sheep, goat, you look for a place that has good pasture,
kwa sababu majani hayo ndio yataleta uzima ndani ya nini?
because those grass will bring the strength
Ndani ya huyo mnyama.
inside of that animal.
Kwa hiyo vile vile hata na wewe pia uliye mahali hapa, chakula unachokula wewe ndio kinakupa afya ya mwili, na neno hili linakupa afya ya nini?
You as well who are here today, the food that you eat is what gives you the strength of your heart. And this word,
Ya kiroho.
it gives you the strength of the heart.
Na ndio maana mchungaji amepewa jukumu la kulisha nini?
And that's why the pastor got the
La kulisha kundi.
to feed the shepherds, the sheep.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata ukisoma ile Yohana 10:9 utaenda ukuta jinsi ambavyo Yesu Kristo mwenyewe kama mchungaji mwema, yeye naye alifanya nini?
When you read the book of John 10:9, you will see that Jesus Christ himself,
Alilisha kundi, akaonyesha mfano huo, na mpaka mitume nao wakaendelea na huduma hiyo.
he fed the community. He showed the example. And even the disciples continue with that service.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafundisha
We are being taught
kulisha kundi katika somo letu, jinsi ya kuhubiri na kufundisha neno la Mungu.
to feed the community in our teaching, in the way of preaching and teaching the Word of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuangalie katika Agano Jipya sasa.
Let's look now in the New Testament.
Kwa hiyo tumeona ya kwamba Yusufu alilishwa neno
We see that Joseph was fed the word.
na wakina Isaka, Yakobo na Ibrahimu kulingana na ahadi za baba.
Now the Isaac, Jacob, and Abraham, compared to the promises of the Father.
Tukaenda kuona viongozi wa mataifa nao walifanya nini? Walipashwa kulisha kundi.
We also seen that the leaders of the nations must as well feed the community.
Na mpaka tukamalizia katika Ezekieli, naye akaenda kutuonyesha
We also finished in Ezekiel that showed us the way
jinsi ambavyo walivyolishwa kundi kutoka kwa viongozi wa dini na viongozi wa madhehebu.
to feed the community from the leaders of religion and the leaders of elsewhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Agano Jipya
In the New Testament,
tumeshasema kwamba Yesu ndiye nani?
we also seen that the Jesus is the way.
Ndiye mlango. Ukisoma ile Yohana 10:9 inasema nini?
If you read the book of John 10:9, what does it say?
Yohana Mtakatifu 10:9.
John 10:9.
Tuone kwamba yeye ndiye nini? Yeye ndiye mlango.
We're able to see that he is the way.
Na mtu atakayeingia kwake ataokoka na kupata malisho mema.
And whoever enters will be saved and be able to be fed good things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba ukiingia katika mlango huo
If you enter to that way,
utakuwa umeingia mahali sahihi
you will be entering a good place
ambapo utakuwa umeokoka na utapata malisho
that you will be saved and you'll be fed
mazuri.
very good things.
Hata ukisoma ile Zaburi ya 119
If we're in Psalms
118 mstari ule wa 20 utakuta maneno hayo yako hapo.
108.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, tunaenda kuona eti ya kwamba wakina Petro nao vile vile waliagizwa kulisha kundi.
Second thing is, we see that Peter were also told to feed the community.
Ukisoma ile Yohana 21 15 hadi 17 inasema nini?
If you read in the book of John 21, 15 to 17, what does it say?
Yesu aliagiza wakina Petro na Yohana
Jesus had told Peter and also John
ya kwamba wafanye nini? Walishe kundi, walishe kondoo.
to feed the community, to feed the flocks.
Ushapafika?
Ndio. Yohana 21:15 mpaka 17.
Ndio, twende. Ndio.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro,
Yesu akamwambia nani? Simoni Petro.
Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Ndiyo. Wewe wajua.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Yes.
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Yes.
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda?
Mara ya tatu.
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Nakupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu akamwambia afanye nini?
Jesus told him what?
Lisha kondoo zangu.
Feed his sheep.
Kwa hiyo alihuzunika kimwili, lakini kumbe Yesu alikuwa na maana yake kiroho, ili apate kuhakikisha kutoka kwake, je, kweli unanipenda?
He felt hurt in his heart. But Jesus had a meaning for it in the spirit, so they can be able to establish that from him, do you really love me?
Na ndio maana hata katika siku ya leo,
That's why even today,
ili mtu aone eti ya kwamba unampenda, atakuuliza mara tatu.
so someone can see that you love them, they will ask you 3 times.
Are you serious?
Uko serious?
Are you serious?
Are you serious?
Mara ngapi? Mara tatu, ili ahakikishe kweli unachokisema unamaanisha.
They will ask you 3 times so they can be able to establish that you actually love them.
Ndivyo Yesu naye alivyotaka aone kwa nani? Kwa Petro.
And that's what Jesus wanted to see through Peter.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikwambia mara tatu,
When somebody asks you 3 times,
ameonyesha kweli anakupenda,
he shows that they truly love you
kwa sababu anamaanisha,
because they mean it.
sio kubahatisha.
It's not to lie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Utaenda kusoma nyumbani Yohana 1:42.
You read home John 1:28.
Utaenda kuona maneno hayo jinsi ambavyo Yesu aliagiza mitume kulisha kundi.
So you're able to see how Jesus told the disciples to feed the community.
Tuangalie jambo lingine katika Agano Jipya, ya kwamba wazee nao waliagizwa kulisha kondoo.
Let's see another thing in the New Testament that the elders were told.
Yohana 1:42.
John 1:38, 42.
Tuone jambo lingine ya kwamba wazee nao waliagizwa kulisha kundi.
Let's see another thing. The elders were told to feed the community.
Amen.
Amen.
Soma Matendo ya Mitume 20:28.
Acts 20:28.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Mungu amewapa. Roho Mtakatifu ameweka sasa wewe kuwa nani? Kuwa mwangalizi.
waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
Mpate kulilisha kanisa lake Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
kwa damu yake mwenyewe pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ya kwamba tufanye nini?
Amen.
Tulilishe kundi ambalo Roho Mtakatifu amekupa wewe
Amen. Say we may feed which the Holy Spirit has given you
kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani.
for the blood that was poured out on the cross.
Kwa hiyo unaposimama hapa kuhubiri, hakikisha eti kwamba unalisha kundi ambalo liko mbele yako, kwa sababu hata hiyo mamlaka ya kusimama hapa yameamuriwa na nani?
When you stand up here to preach, you must make sure that you are feeding the community that is before you. Because even the
Na Mungu.
will to stand up here was given by Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapaswa ufanye nini? Ulilishe kundi la nani? La Mungu, lipate kushiba neno la Mungu, kwa maana hicho ndicho chakula cha Roho.
So you must feed the community of God so they can be full of the word of God, because that is the food of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kusoma nyumbani Yohana 10:12.
You read home John 10:12.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie na Ufunuo katika sehemu hiyo.
Let's finish with Revelation at that part.
Ufunuo 7:15 hadi 17. Inasema nini?
Revelation 7, 5, 17.
7:15 hadi 17.
Revelation 7, 15 until 17.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu,
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha nani? Cha enzi cha Mungu.
nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
Nao wanamtumikia nani? Mungu mchana na usiku katika hema hii.
Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema juu yao.
Atatanda hema juu yao.
Ili wasikumbwe na mabaya yote.
Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga,
Hawataona njaa tena, wala kiu haitakuwepo, wala jua halitawapiga kwa sababu ameshatanda hema juu yao,
wala hali iliyo yote.
wala hali yoyote ile haitawazuru kabisa.
Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchem za maji yenye uhai.
Amefanya nini? Atawachunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey.
Na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watakaofutwa machozi ni wale ambao wanaosimama hapa kulisha kundi.
Those that will be able to be wiped, the tears will be those that are here feeding the community.
Hao ndio watakaofutwa machozi
They're the one that be able to be wiped the tears away
kwa sababu wamelisha kundi neno la Mungu.
because they fed the word of God to the community.
Ndio.
Yes. Okay.
Kiingereza anasema labda sauti ni ndogo eh? Kwa kusoma. Okay. Asante, tunashukuru kwa ushauri huo, ubarikiwe sana.
Thank you. Thank you for that advice. May you be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu
God
atachunga na kulisha watu wake milele na milele, kulingana na kitabu cha Ufunuo sura hiyo ya 7
will be able to keep his servants forever and forever. Just like what he said in Revelation 7, 15 until 17.
15 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaenda kusoma nyumbani Isaya 49 mstari ule wa 10.
You read home Isaiah 8, 19, 10.
49 mstari wa 10.
49, 10.
Okay. Tuone jambo la pili.
Let's see the second thing.
Mtazamo wa mhubiri katika kuhubiri.
The look of the preacher that will be preaching the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda wetu bado uko vizuri.
Our time is still very well.
Niko na uangalia hapa.
I'm looking at it right now.
Mtazamo wa kuhubiri, mtazamo wa mhubiri katika kuhubiri.
The quality of the preacher when he's preaching.
Okay. Kwa hiyo katika mtazamo huo tutaenda kuona mambo manne.
In that quality, we'll see four things.
Jambo la kwanza, mtazamo wa kwanza, mhubiri anaposimama hapa anapashwa ahubiri kwa moyo wa shauku.
The first thing is, the first quality is, when a preacher stands here, he must preach with a
Moyo wa shauku.
heart of eagerness.
Tukiangalia Petro, Paulo
We see Peter, we see Paul,
alivyohubiri kwa moyo wa shauku ni pale alipowasihi
when he preached with the feeling of eagerness, he was able to see that.
ya kwamba ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu ya kwamba itoeni miili yenu ili iwe dhabihu takatifu na yenye kupendeza.
He told them in the willingness of the Lord to bring your body so that could be a holy temple and that could be able to follow.
Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana.
That is the true service.
Kwa hiyo moyo wa shauku
The heart of eagerness
ni kumsihi yule mtu
is to encourage
kulingana na ujumbe unaoutoa
with the word that's being told
ili apate kukufuata wewe, akusikilize kulingana na neno ambalo umelisimamia siku hiyo.
so that they can be able to follow you, to hear you according to the word that you preached that day.
Tuko sawa?
Are we okay?
Ndio maana katika utangulizi tukasema hivi,
And that's why with the introduction we said that.
hauwezi ukasema eti ya kwamba msikie neno tusikufuate wewe.
You can't say that, oh, listen to the word, don't follow me. Mm-mm.
Kwa sababu yule msikilizaji anaangalia kwanza wewe ambao umesimama, na hapo ndipo utakapomsihi ili afuatane na wewe kulingana na ujumbe ambao unaoutoa.
Because the listener is looking at you who are standing here. And that's when you're able to emphasize they can be able to follow with you based on the service that you're doing up here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Paulo akasema kwamba mnifuate mimi kama mimi nilivyo nani?
That's when Paul says, follow me, because I am holy.
Nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo waliona kwanza utakatifu ambao umo ndani ya Paulo, na kulingana na neno ambalo alilolisema wakamfuata.
They seen the holiness inside of Paul. And because of the words that he said, they followed him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo ilivyo hata katika kuhubiri.
And that's how it is in preaching.
Ni lazima kwanza watu waone kilichomo ndani yako kulingana na ule ujumbe unaoutoa.
It's because people have to see what is inside of you based on the preaching that you took out.
Hapo ndipo utapata nguvu Ya kuwashawishi, kama vile Paulo alivyowashawishi.
That's when you're able to give them the eagerness. Just the way that Paul eagered them.
Ukisoma ile Wakorinto wa pili 5:20, utaenda kuona jinsi ambavyo Paulo aliwashawishi Wakorinto.
When you read the book of 2 Corinthians, you're able to see the way that Paul was able to eager the Corinthians.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo moyo wa shauku
The heart of convincing
ni kusii,
is to
ni kumsii mtu, ni kumshawishi mtu.
convince someone, encourage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza katika mtazamo.
That's the first in the quality.
Jambo la pili,
The second thing is, a preacher,
mhubiri unapaswa uhubiri kwa ujasiri.
you must preach with confidence.
Tusomee Matendo ya Mitume 4:31.
Let's read in the book of Acts
Tuone jinsi ambavyo mitume walihubiri kwa ujasiri.
so we can be able to see the way that the apostles preached with confidence.
Matendo ya Mitume 4:31.
Acts 4:31.
Na Wakiingereza naye ajiandae
Our English as well, let them be prepared
kulingana na ushauri ambao tumepewa, ili tuenende kwa pamoja sisi wote.
according to the advice that we were given, so that we can be together.
4:31 inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Ndiyo. Hata walipokwisha kufanya nini? Kumwomba Mungu.
mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu,
Mahali pale walipokuwa pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu,
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
wakanena nini? Neno la Mungu kwa nini? Kwa ujasiri. Baada ya wao kufanya nini? Kumuomba nani? Mungu.
After praying to the Lord.
Kiingereza.
Acts 3, no, Acts 4:31 says, after they prayed, the place where they were meeting was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit and spoke the word of the Lord boldly. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujasiri ni nini?
What is confidence?
Ujasiri, mtu anaposema ujasiri ni nini?
When someone says confidence, what does that mean?
Katibu, tuambie.
Our secretary tell us.
Bila kuwa na wasiwasi aidha woga wowote.
Not having any worry or being afraid of anything.
Tumpigie katibu wetu makofi jamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ujasiri ni nini? Ni kutokuwa na woga
Confidence is without having been afraid
wala kuwa na nini? Na wasiwasi yoyote.
or having worry of anything.
Kwa hiyo tuko pamoja tu na katibu,
We are together as well with our secretary.
na mimi nasema eti kwamba ujasiri ni ukweli na uwazi.
I also say that confidence is the truth that's open.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuko pamoja tu, ni maneno tu yanapishana pishana hivi, lakini yote akiwa na maana hii moja.
We are just together. It's just words that come here and there. But it all has one meaning.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli na uwazi,
Truth that is open.
kutokuwa na woga
Without being feared, without having any worries.
wala kutokuwa na wasiwasi yoyote. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaposimama hapa kuhubiri, ni lazima usimame na ukweli.
When you stand up here to preach, you must stand with the truth.
Usimame hapa bila woga,
Stand up here without fear.
kwa sababu tayari umemuomba Mungu,
Because you've already prayed to God.
naye akakupa nini?
And the Lord had gave you confidence to preach the word of God.
Akakupa ujasiri wa kuhubiri neno la Mungu. Kama vile mitume mahali walipokuwa pakatikiswa, na baada ya kutikiswa wakajazwa
Just the way the disciples, where they were at, it was shaken. And after being shaken, they were filled
na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit.
Na baada ya hapo wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
And after that, they spoke the word of God boldly, confidence.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma nyumbani Matendo ya Mitume 28
You read home, Acts 29,
na mstari ule wa 31.
31.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari tumeshaambiwa eti kwamba ujasiri ni kutokuwa na woga.
We already seen that confidence is being without fear.
Amen.
Amen.
Kutokuwa na nini? Na wasiwasi.
It's without being worries.
Kwa hiyo tuangalie jambo lingine hapa.
Let's look at another thing here.
Rumi 1:16 inasema nini?
Romans 1.
Rumi sura ile ya kwanza mstari wa 16.
Romans 1:16 says what?
Biblia inasema, Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Aha. Kwa maana sionei nini haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, na kwa Myunani pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini? Ni uweza wa nani? Wa Mungu uletao nini?
It's the power of God that brings salvation.
Uletao wokovu. Kiingereza.
Romans 1:16 says, "For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes, first to the Jews, then to the Gentiles." Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatupashwi kuionea haya Injili,
We must not be afraid of the Gospels, because it's the power of God
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu kwa kila aaminie.
that brings salvation for whoever believes.
Amen.
Amen.
Awe Mkongomani,
It may be a Congolese,
awe Mnyarwanda, kwa kila aaminie
maybe a Rwandanese, whoever believes,
apate nini? Apate wokovu.
they may be brought salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuone jambo lingine hapo
Let's see another thing here.
katika Matendo ile ya Mitume sura ya 2
Acts 2,
22 hadi 23.
22 to 23.
Tuone jinsi mitume walionyesha ujasiri huu
Let's see how the disciples have to show this confidence
katika mambo matano ndani yake.
into the five things.
Umeshafika hapo katibu?
Ndio.
Twende.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Yesu wa Nazareti, Ndiyo.
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua.
Mkamsulubisha ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikilizeni
Listen,
enyi wana wa mlima Sayuni.
fellow servants of God.
Twende Kiingereza.
English says, Acts 2:23 to 23 says, "Fellow Israelites, listen to this. Jesus of Nazareth was a man accredited by God to you by miracles, wonders, and signs, which God did among you through him, as you yourselves know. This man was handed over to you by God's deliberate plan and foreknowledge, and you, with the help of wicked men, put him to death by nailing him to the cross." Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mitume walionyesha ujasiri
When the disciples showed confidence
katika mambo mangapi? Matano ndani yake, kulingana na hapo ambapo tumesoma.
to the five things with what we are reading right now.
Jambo la kwanza, walionyesha ujasiri wao kupitia mahusiano yao na nani?
The first thing was they showed the confidence
Na Kristo.
to showcase the communication with him and Jesus.
Walikuwa na uhusiano wa karibu sana na nani? Na Yesu.
They had a very close relationship with Jesus.
Na kupitia ule uhusiano wao na Yesu wakawa na ujasiri.
And through that relationship, they had confidence.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Timotheo naye alivyokuwa na uhusiano wa karibu na nani?
Just like Timothy,
Na Paulo.
he had a close relationship with Paul.
Yeye naye akapata nini? Ujasiri wa kufundisha neno la Mungu kati ya mataifa.
He also gained confidence to preach the word of God in all the other nations.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kusoma nyumbani Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari wa 13.
You go read home Acts 3, 13.
Amen.
Amen.
Jambo la pili ambalo mitume walienda kuonyesha ujasiri wao ni uzoefu waliokuwa nao.
Second thing is that the disciples were to show their confidence is the
Uzoefu.
experience.
Uzoefu wao
Their experience
nao uliwapa nini? Uliwapa ujasiri.
gave them confidence.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ile utaenda kusoma nyumbani Matendo ya Mitume
You go read home Acts 4.
4:19 hadi 20. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jambo la pili hilo, eh? Jambo la tatu.
That's the second thing. The third thing is,
Niko haraka kwa wanaoandika.
am I fast for those that are writing?
Niko haraka?
Am I fast?
Niko sawa?
Am I?
Mbarikiwe.
Amen.
Jambo la tatu,
The third thing is,
ujasiri ambao mitume walienda kuonyesha
the confidence the disciples showcased
ni ufahamu wao
is their knowledge of the word.
wa ujumbe.
Ambao walikuwa nao.
That they had.
Matendo ya Mitume 4:12.
Acts 4:22.
Jambo la nne
The fourth thing is
ambalo mitume walienda kuonyesha ujasiri wao,
that showcased the confidence of the disciples
walikuwa na moyo wa upendo
was the heart of love,
na moyo wa huruma
heart of sorrow for those that were lost.
kwa wale waliopotea. Amen. Walikuwa na nini? Na moyo wa upendo, na pia wakawa na moyo wa huruma kwa wale waliopotea.
They had the heart of love, and they also had the heart of mercy for those that were lost.
Wakorintho wa pili
2 Corinthians
5:14.
5:14.
Utaenda kuona maneno hayo.
You will see those words.
Jambo la tano,
The fifth thing is
walienda kuonyesha ujasiri wao
they were able to showcase the confidence
uliotegemea
that was
ujazo wa Roho Mtakatifu.
accomplished by the Holy Spirit.
Biblia imesema eti ya kwamba mahali walipokuwa pakatikiswa, na baada ya kutikiswa wakajazwa na Roho Mtakatifu.
The Bible says that where they were at, it was shaken. After being shaken, they were filled with the Holy Spirit.
Na baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
After being filled with the Holy Spirit, they spoke the word of the Lord boldly.
Kwa hiyo ujazo wa Roho Mtakatifu
To be filled with the Holy Spirit
ni ujasiri ambao mitume waliokuwa nao.
is the confidence that the disciples had.
Ni ujasiri ambao mitume walienda kuonyesha.
It's the confidence the disciples showcased.
Kwa hiyo hata na wewe leo kama vile mtume wa Kristo, unaposimama hapa kutuhubiria au kufundisha, lazima
Even you today, just like the disciples of God, when you stand here to preach or to teach, you must
ujue neno hili ya kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu.
know the word that to be filled with the Holy Spirit.
Omba Roho Mtakatifu akupe nguvu.
Pray for the Holy Spirit to give you strength.
Kwa sababu tulisema eti ya kwamba katika utangulizi, kusimama hapa sio jambo rahisi.
Because we said that at the introduction, to stand up here is not an easy thing.
Inaomba ujiandae kiroho.
It asks for you to prepare yourself spiritually.
Inaomba umuombe Mungu ili akupe ujasiri wa kusimama mahali hapa.
It asks for you to pray to God so it can give you confidence to stand before here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapo tulikuwa katika jambo la pili,
We were there at the second thing,
katika mtazamo wa mhubiri katika kuhubiri.
at the quality of a preacher.
Sijui kama tuko pamoja.
Are we together?
Haya, tuangalie jambo lingine sasa, mtazamo mwingine ambao tunaupata katika Mathayo
Let's look at another quality that we get in Matthew
7:28. Biblia inasema nini?
7:28.
Tuone Yesu naye hapo alifanya nini katika kuhubiri na kufundisha.
Let's see what the Lord did at the preaching and teaching.
7:28.
Ndiyo.
Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake.
Ikawa alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruka, shuka hapo chini 29.
29. Kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yeye ilikuwa ni amri tu. Ndio maana tunaona katika ile agizo kuu pale anawaambia eti kwamba tu wafanye nini?
That's when you see in there.
Waenende.
That's why he told him to go.
Sio wafanye mahojiano.
Is that don't do this and that.
Eti kwamba nikuulize bwana, leo utahubiri.
To ask you, will you preach today?
Nenda.
He told them to go.
Ndilo mamlaka ambalo Yesu alitumia.
Is the authority that Jesus had.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alitumia nini? Mamlaka.
Jesus had the authority.
Hakuwa na muda wa mahojiano na mtu.
He didn't have a time to ask a person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni mtazamo mwingine wa nini? Wa mhubiri katika kuhubiri.
It's another quality that a preacher has in preaching.
Kwa sababu anaposimama hapa amepewa hayo mamlaka na nani?
But when he stands here, they have that authority given by God.
Na Mungu. Kwa sababu akisema kwamba pigeni makofi, tunapiga.
He said, praise the Lord with your hands.
Hiyo ni nini? Hiyo ni mamlaka.
That is the authority.
Akisema msimame, tunasimama.
When he says to stand, we must stand.
Hiyo ni nini? Ni mamlaka ambayo amepewa.
That is the authority that he was given.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie mtazamo mwingine
Let me look at the other quality.
katika Mathayo ile
We look at Matthew 9.
9:36 hadi 38. Oh, I say.
Matthew 7,
I'm so sorry.
28 to 29.
I'm so sorry. Twende Kiingereza sasa. Mathayo 7:28.
Matthew 7:28 says, when Jesus had finished saying these things, the crowds were amazed at his teaching, because he taught as one who had authority and not as the teachers of the law.
Ndio. Amen.
Amen.
29.
It's just
Umeshasoma yote? Barikiwe sana.
Twende sasa Mathayo 9:36 hadi 38.
Matthew 9.
Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Na alipowaona sasa, akawahurumia. Wamechoka sana. Ndio.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Alipowaona akawaonea nini?
When he saw them,
Huruma.
he had compassion on them,
Kwa sababu walikuwa wamechoka.
for they were tired.
Twende Kiingereza.
English says, Matthew 9:36 to 38 says, when he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, the harvest is plenty, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtazamo mwingine
Another quality is
ni kwamba uhubiri
to preach
na moyo wa huruma vile vile.
with a heart of compassion.
Huruma ni kwamba unaangalia watu wako.
Is when you see your people,
Ukiwaona wamechoka,
when you see they're tired, stop there.
ishia hapo, simama. Usiendelee endelee tu.
Don't continue.
Hata kama ni roho, lakini mwambie roho, roho hapa watu wangu wamechoka.
Even if it's the heart. Tell the spirit that my people are tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey.
Yeah.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine wakishashika mic hii ni balaa.
Because there's others. Once they get this mic, it's amazing.
Inakuwa tu soma, soma, soma.
It says to just read and read.
Soma.
Read.
Hata angalia watu kama wamechoka au namna gani.
He won't look at the people if they're tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuwe na moyo wa huruma tunaposimama hapa kufundisha na kuhubiri neno la Mungu.
Let's have the heart of compassion when we stand up here to preach and to teach the word of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuone aina tatu za mahubiri
Let's see the three ways of preaching.
na tumalizie hapo kwa siku ya leo kulingana na somo letu kuanzia tulivyoanza ile Jumamosi, Jumapili na mpaka leo tumeenda kuhitimisha.
And we can finish there of today. Compared to our teaching when we started last Sunday, and as well Sunday last week until today, we're able to finish.
Tukipata nafasi tena ndio tutaenda sasa kueleza aina hizi tatu za nini za mahubiri.
When we have another time, we're able to explain the three ways of teaching.
Lakini leo nimeacha tu na kutajia.
But today he will just say it.
Amen.
Amen.
Aina ya kwanza ni aina ya ufafanuzi.
The first way is the way of revelation.
Hiyo ni aina ya kwanza ya nini? Ya mahubiri.
It's the first way of preaching.
Ufafanuzi.
To explain.
Amen.
Amen.
Ili mtu apate kukuelewa
So that someone can be able to understand you.
unasema nini, inamaanisha nini, lengo ni nini.
What are you saying? What does it mean? What is the importance?
Kwa hiyo mpaka ufanye nini? Ufafanue.
You must be able to define it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina ya pili ni aina ile ya mada.
The second thing is
Ndio mnaita nini kwa Kiingereza? Mada.
It's the time of discussion.
Hiyo ni ingine aina ya nini? Ya mahubiri.
It's another way of preaching.
Amen.
Amen.
Anaweza akasimama hapa na mada tu yoyote ile tu.
You can stand up here with just any discussion
Anaongelea hiyo mada na ndio ujumbe wake huo huo.
and talk about that discussion. And that's the whole service.
Hiyo ni ingine aina ya nini? Ya mahubiri. Kwa hiyo usishangae eti ya kwamba mbona hakusoma maandiko.
That's another way of preaching. So don't be surprised. Oh, they didn't read the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aina ya tatu
The third way is
ni mahubiri ya maandishi.
the preaching of writings.
Amen.
Amen.
Ni aina ya nini? Ya maandishi.
Preaching of writings.
Hizo ni aina tatu
Those are three
za mahubiri.
ways of preaching.
Nimalizie tu na ombi kusema ya kwamba
I would just like to finish with,
wakati mwingine tunapoandaa semina hizi
another time we prepared the seminar,
na kulingana na mtazamo wa kuhubiri na kufundisha,
to the things of teachings and preaching,
tunachukua muda mwingi, watu wanachoka.
we take a long time, people are tired.
Kwa hiyo tuwe na huruma vile vile.
Let's also have compassion.
Ombi langu sasa kwa kanisa,
My prayer to the churches, if they will agree with me,
kama watakubaliana na mimi, tunapoandaa tena semina kwa wakati mwingine,
when we prepare a seminar for another time,
tuwe tunachukua muda mdogo sana wa kuimba na kutoa sadaka.
Let's take a short amount of time to sing and give offering.
Na pale pale muhusika anasimama anaanza semina yake.
Right there and then, the preacher will stand up and start the seminar.
Ili tuchukue muda wa saa 1:30,
So that we can take an hour and a half.
tunasimulia, Tunachukua dakika 30, tunapumzika, tunakunywa maji.
So So that we can be able to fully open. As we have to take a time to drink water, and we eat a little bit.
Tunakula kidogo. Semina ni kula ili maneno yaingie na yakae kabisa ndani.
A seminar is to eat, so that the word can be able to stay and stay inside of your body.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na baada ya hapo ndo tunamalizia sasa.
And after that, we'll finish.
Ingine saa 1:30 kwa sababu uko na nguvu.
Another half an hour. You have strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwishowe ni mshukuru mkalimani wangu.
At the end of the day, let me thank translator.
Mungu akubariki sana na Bwana atubariki.
The Lord be blessed.
Amen.
Amen. Amen.